Thank you, Mr. Speaker.
Kave mkwe nyuma ya kamera.
Mada ya leo,
Please. We ukiongea unabaki hapa.
mada ya leo iko mzuri kabisa.
Bana, organize. Let us be organized, eh?
Raila kama atasapoti Kalonzo 2027, mimi naweza sema Raila, upende kusapoti Kalonzo, ukatae kusapoti Kalonzo, sisi hatuna shida na hiyo. Sisi tumejipanga pande ingine. Unajua sisi ni watu wa kupenya katikati, tutapenya katikati na Raila Amolo Odinga. Sisi hatuna nia mbaya na wewe, na pia hatuna nia mbaya na Ruto. Kitu ile tunataka tupenye katikati, tuende pale utupate tunaapishwa pale Kasarani. Kalonzo 2027 waapishwe kama rais wa Kenya. Raila Amolo Odinga, tulikupigia kura 98% kushinda watu wako, Wajaluo wako wangekupigia 100, lakini tuliona wakikupigia 80% tukashindwa. Raila Amolo Odinga, kama watu wako wanakukataa, walikukataa wakakupigia kura kidogo kushinda sisi, wewe pale kwa Ruto unampelekea nini pale? Isipokuwa tu ni kwenda kumkoroga kumkoroga, kwa sababu wewe na mikosi yako itashika Ruto akose kuapishwa 2027 akuwe one term president. Sisi hatuna umbaya, lakini we enda ukakamate yeye pale, ndio sasa Kalonzo akiapishwa ikuwe iko sawa. Pale mlima unangojea endorsement. Sisi tulisapoti watu wa mlima 207 na leo ni 2027. Sasa si ni wakati wetu? Si tuliitwa makasi, tuliitwa makasi na tunakubali, ingawa hata ingawa mnatupinga mkituambia makasi ni hawawanangi, sisi tunaoana. Kwani kuna shida? Kwani ukioa kazini yako kuna shida?
Hiyo ni tabia mbaya.
Unaenda kuoa Mkikuyu, hiyo hatuna shida na hiyo, bora tu makasi kama wanaoananga, sisi tunaoana, hakuna shida.
Hawani.
Mkamba na Mkikuyu, Meru, what not, tutaoana na cousins tutaoana, hakuna shida. Kwa hivyo mkome kusema ati makazini hawawanangi, tutaoana wakati tunaenda kuapisha Kalonzo pale. Sisi hiyo barabara itakuwa safi.
Na hivyo hivyo.
We spika manda.
Time out.